Kwenye moja ya interview na SamMisago TV, Dulla Makabila amewahi kuongea au kutoa kauli kwamba Meja Kunta angefariki kweli yeye ndo ambavyo angemuelewa, lakini sivyo vile ambavyo amevisikia au vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu kingine kikubwa kutoka kwa Dulla Makabila kwenda kwa Meja Kunta leo ni hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus. Mbet wao ni nyumba ya mabingwa, mimi naitwa Philbert. Kauli ya Dulla Makabila alipokuwa akifanya interview na SamMisago TV ilikuwa ni yeye hajamuelewa Meja Kunta, labda angefariki kweli ndio angemuelewa. Hii ilikuwa ni kauli ya Dulla Makabila alipoulizwa kuhusiana na ile stunt aliyoifanya Meja Kunta kabla ya kutoa kazi yake mpya. Sasa hivi Dulla, kuna kingine ambacho kinaendelea between yeye na Meja Kunta. Nataka kufahamu ni nini kwa ukubwa zaidi, ni hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus, lakini Mbet wao ni nyumba ya mabingwa. Dulla Makabila bana, sasa hivi ana ujio wa kazi yake mpya, Ningekuwa Dem, na zilianza kusambaa video clip kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha yuko kwenye muonekano wa kike, amepaka makeup, amekula wigi lake safi, alafu reni fulani vikubwa, watu wakawa wanajiuliza imekuwaje tena kwa Dulla Makabila. So anaendelea kupromote kazi yake hii hapa, lakini kingine kikubwa ni kwamba moja kati ya wasanii wa singeli ambao wanafanya poa sana na wimbo wa Mama ulimpa umaarufu mkubwa, Meja Kunta ameona sio vibaya Dulla Makabila ni msanii mwenzake wa singeli asupport kazi yake mpya. So ametumia ukurasa wake wa Instagram Meja Kunta kupost kuhusiana na kazi mpya ya Dulla Makabila. Utashangazwa na nini? Utashangazwa na comment ambayo ameiacha Dulla Makabila kwenye post ya Meja Kunta kuhusiana na kupromote kazi yake ya Ningekuwa Dem. So Meja Kunta ametumia nafasi yake kama msanii wa singeli kupost video cover au ile cover ya wimbo mpya wa Dulla Makabila ambao ni Ningekuwa Dem, na ameusindikiza na caption tu ya kawaida Meja Kunta. Lakini Dulla Makabila yeye akaona huyu mdogo wangu bwana si alikufa huyu. So amedondoka kwenye uwanja wa comment wa post ile pale ya Meja Kunta na aliacha comment hii hapa: marehemu Meja alikuwa ananikubali sana, angeposti mwenyewe asingeandika caption fupi hivyo. Alafu akacheka sana, analiweka zile emoji za kucheka. Shukran mwanangu, umetisha, akamtag Meja Kunta. So unaweza kuona Dulla Makabila still bado anazidi kuipigilia msumari ile kauli yake ya kwamba huenda Meja Kunta angefariki dunia au angekufa ndio angemuelewa zaidi. Sio hiki hapa, sio hiki ambacho amekifanya na kilikuwa kikitrend kwenye mitandao ya kijamii. So hiyo ni comment ya Dulla Makabila kwenda kwa Meja Kunta. Sijajua mpaka sasa hivi reaction ya Meja Kunta kwa Dulla Makabila ni ipi. Ni kaka ambaye amemkuta kwenye muziki wa singeli, huenda kuna ambacho kinaendelea pia chini kwa chini. Unafahamu pia Meja Kunta alitrend sana kutokana na stori zake za yeye kuzushiwa kifo. So Dulla Makabila still bado haamini kama Meja Kunta yuko hai kutokana na hii comment ambayo ameiacha hapa. Kama shabiki wa muziki wa singeli pia umeonaje ujio wa Dulla Makabila Ningekuwa Dem, lakini pia comment yake kwenda kwa msanii mwenzake wa singeli Meja Kunta? Niachie comment yako, nimekusana kupitia Daily Dose ya SamMisago TV, inapewa nguvu ya kutosha na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na DSTV, kingamuzi cha DSTV, unaweza kujiunga na kifurushi na ukapewa kifurushi cha juu zaidi. Mfano rahisi ni unaweza kujiunga na kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000, alafu ukapelekwa kwenye kifurushi cha juu zaidi ambacho ni kifurushi cha family kwa shilingi 29,000. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV sasa hivi? Lakini pia tuko na Mbet ambao wao ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa zaidi. Unaweza kubet kwa bei rahisi sana na ukashinda mamilioni ya pesa. Unaweza ukabet na ukashinda pesa nyingi zaidi, lakini kikubwa sana kutokea kwa Mbet ni kwamba ukiwa na line ya Vodacom unaweza ukapakua app ya Mbet na ukabet bila kuwepo na MB ya aina yoyote ile. So ukiwa na application yako ya Mbet sasa hivi unaweza kutandika mkeka wako ukabet na kushinda pesa nyingi zaidi kirahisi bila kuwa na MB ya aina yoyote. Mbet kwa ukubwa sana, wao ni nyumba ya mabingwa. Tuko nao pia kwenye Daily Dose. Mimi naitwa Philbert.